Mungu akubariki kwa kuchagua fungu jema. Kuwepo nyumbani mwa Mungu ni uchaguzi, watu wa Mungu. Huwa tunachagua. Hakuna mtu anayekufuata nyumbani kwako kukupiga viboko na kukulazimisha kuja ibadani. Unachagua. Unachagua. Joshua aliwaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake mambo ya Mungu yote ni uchaguzi. Hakuna kitu ambacho Mungu analazimisha watu. Kama Mungu angetaka kulazimisha watu ni rahisi tu, kwa sababu iko ndani ya uwezo wake. Lakini hafanyi hivyo. Halazimishi mtu. Mungu ni Mungu wa utaratibu, na Mungu ametupa free will, ametupa utashi kufanya maamuzi binafsi tunavyotaka. Kwa hiyo anasema nimeweka mbele yako, chagua. Kwa kila tunachokifanya kwa ajili ya Mungu ni uchaguzi. Hata mtu kutokuja kanisani ni uchaguzi. Hata wewe kuja ibadani ni uchaguzi. Kwa sababu sio kweli kwamba kila mtu ana sababu ya kutokuja nyumbani mwa Mungu. Sababu za kutokuja kanisani ni nyingi kuliko za kuja kanisani. Trust me. Naweza tukaamka hata ukasema nguo hizi zote nimezichoka, siendi ibadani. Na ni sawa tu. Si ni maamuzi yako. Lakini maamuzi madogo madogo tunayofanya kila siku ndio yanatufanya kuwa watu fulani leo na kesho. So maamuzi unayofanya leo yanatakiwa kuwa maamuzi sahihi na thabiti, kwa sababu yanaathiri kesho yako. Unaweza ukachagua leo kutokwenda ibadani, lakini ikakuathiri maisha yako yote. Siku moja ambayo hujaenda ibadani, moja moja ikakuathiri. Moja tu moja ingia ibadani ukajikuta ndio hiyo hiyo siku unaingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Hiyo hiyo siku moja ambayo hujaenda ibadani ndio ukatupiwa pepo moja kali hivi la kufanya uwe na stress za kutosha. Kwa hiyo make sure maamuzi unayofanya siku kwa siku, hasa yale unayodhani ni maamuzi madogo. Sijui mic hapo umeendanganya. Yale maamuzi ambayo unayafanya kila siku ambayo ni madogo madogo, hakikisha unachagua vizuri. Geukie jirani yako mwambie fanya vizuri maamuzi yako. Wewe ni matokeo ya maamuzi yako. Hata kesho yako ni matokeo ya maamuzi unayofanya leo. Kwa hiyo kuna maamuzi ukifanya ukikosea tu, mwambie kuna maamuzi ukikosea tu umejikosea mwenyewe na umewakosesha wengi. Fanya vizuri maamuzi. Yes, life is full of choices. Maisha ni mchezo wa maamuzi, watu wa Mungu. Life is all about choices. Kuwa mtu mkuu ni maamuzi, na kuwa mtu mnyonge wa kawaida na dhaifu ni maamuzi. Hakuna mtu yeyote aliyefika juu kwa bahati mbaya. No accident. Your way to greatness, there is no accident. It's your deliberate decision. Ni maamuzi yako thabiti unayoyafanya kwamba I will never be ordinary. Lakini kama haujaamua, nothing will change. This week, so nikawa nafundisha watu nikamwambia leo nitawafundisha mambo mawili. Nitawafundisha mambo ya msingi au kanuni za msingi mbili ili kufanikiwa kifedha au kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha. Kuna mambo mawili nikamwambia, jambo la kwanza nitawafundisha kanuni ya uwezo au tunasema the principle of capacity. Capacity. Alafu jambo la pili nikamwambia I will teach you about value, the principle of value or the law of value. Kanuni ya thamani. Thamani zaidi ya pale. Value inasimama kama thamani, lakini value inasimama kama maadili. Yes. Kwa hiyo mambo tunayoyafanya madogo madogo kila siku we count it as value. Lakini nikawa nawafundisha nikamwambia hivi, capacity ya mtu iliyo ndani yake ili ikuwe manifested kwa nje na iwe na matokeo, lazima mtu aamue. Mungu hata kushikia kiboko akwambie wewe unaweza kuchora chora. Mungu ana kazi nyingi, tafadhali sana atupe pumzi kila siku, afanye mambo ya maana mengi, aponye watu huko, sio afanye mambo gani, aokoe watu, ajichoshe tena na kuanza kukumbusha kuchora. Ni wewe kuchochea kitu kizuri kilichoko ndani yako kwa maamuzi thabiti. Unaamua kwamba no, uwezo ulioko ndani yangu nataka niutumie to the maximum. Nakumbuka mume wangu amekuwa ananiambia mara kwa mara, ananiambia mke wangu una uwezo.
Tumia uwezo wako. Una uwezo. Ananiambia mbona nafanya? Ndio, bado. Sivyo to the maximum. Sivyo kwa namna ambayo mimi binafsi naishi na wewe na kufahamu. You can do more than that. Unaweza kufanya zaidi ya hivyo. Kwa mara zote amekuwa ananiambia kitu ambacho kimekuwa kinani challenge mara kwa mara kupush. Na every time akiniambia vile najikuta kweli kumbe ni huwa nina uwezo. Ninaweza nikafanya hiki at the same time nikafanya hiki. Kuna wakati nikanamwambia mume wangu nasoma sasa shule. Ananiambia hapana, mke wangu haulali shuleni. Yaani kwamba wewe unasoma saa 24. Hamna shule ya hivyo. Unaweza kwenda shule na ukafanya 1 2 3 4. Na nimekuwa nikijaribu naona nafanya. Kwa hiyo nikawa nafurahi kwamba at least nina mtu wa kunichochea kila wakati kuwa bora. Nina mtu wa kunichochea kutumia capacity, uwezo, abilities ambazo Mungu ameweka ndani yangu, talents, gifts ambazo Mungu ameweka ndani yangu. So katika hiyo journey ambayo nawaelezea, kuna vitu nikagundua kwamba kila mtu ana uwezo mkubwa sana ndani yake, ni vile hajauamsha. Kuna simba ndani yako amelala, anasubiri kuamshwa. Kila mtu aliyeko mahali hapa, there is a lion inside you. Ni wewe kufanya maamuzi kumwamsha yule simba sasa aliyeko ndani yako afanye kazi. Lameka. Ni wewe kufanya maamuzi kumwamsha simba aliyeko ndani yako afanye nini? Kazi. Mungu hatakuja, njoo. Mungu hatakuja akulazimishe kitu chochote. He won't do that. Ni wewe kuchochea. Ni wewe kuamua. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Ni wewe kuamua. Hata kuendelea na wokovu ni maamuzi yako. Ukiamua ukasema hivi, mimi leo nimeacha wokovu, tutakupigia simu ndio. Tutakuuliza mbona hatukuoni ibadani? Tutakuuliza mbona hatujaona ukifanya 1 2 3 4. Lakini nikwambie kitu, maamuzi mwisho wa siku ni yako. Ukiamua kutuzimia simu, lakini tutafika mahali hata sisi tutachoka, tutakuacha. Bwana fulani tumekuwa tunampigia simu hapokei, tunamtumia message ajibu, tutakuacha. Lakini nikwambie, kila mtu duniani anamhitaji Mungu, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Kuna siku atabanwa kwenye engo fulani, atajigundua kwamba anamhitaji Mungu. Na siku ambayo utajigundua unamhitaji Mungu, inawezekana kabisa isiwe ni siku ambayo ni siku nzuri sana. Nilikuwa namsikiza dada mmoja leo anatoa ushuhuda asubuhi, baba alimweka, akawa anatoa ushuhuda, anaeleza jinsi ambavyo aliwahi kupata jipu kwenye ubongo. Kwa hiyo alivyoenda hospitali wakamwambia possibility ya wewe kupona ni ndogo sana kwa sababu jipu lako limeshikamana na ubongo. Kwa hiyo ni sehemu ya ubongo. Yaani mpaka sasa hivi jipu ni sehemu ya ubongo. Kwa hiyo tukisema tulitoe, maana yake tukutoe ubongo. Na akasema daktari alimwambia, unaona simu hii ukitoa ule mfuniko wa nyuma, si unaona inabaki betri wazi Yaani ndo kama wewe tukisema sasa tukufanyie hiyo operation, hapo yuko India. Sasa journey to India ni kitu kingine. Sasa mimi nimependa tu hiyo part kwamba daktari akamwambia tukitoa maana yake tukuache hivi wazi. Sasa tukikuacha bila ubongo, kuna mtu bila ubongo sasa. Yaani hapo nyewe na nyewe jaribuni kufikiria imekaaje. Kwa hiyo dada anasema akamwambia mimi namwamini Mungu. Ninamwamini Mungu, Mungu anaweza kuniponya. Namwamini Mungu anaweza kuniponya kabisa. Na ninaamini maombi ambayo watu wananiombea. Anasema familia yake ilikuwa kwenye maombi muda mrefu, watu wanaompenda wengi walianza kuomba, vikundi mbalimbali vya maombi vikaanza kuomba kwa ajili yake. Kwa akamwambia daktari, akamwambia dokta, nitapona. Dokta akamwambia mimi nimewahi kufanya operation mpaka sasa za watu 5,000. Sijawahi kukutana na kesi kama yako. Sijawahi kabisa kukutana na kesi kama yako. Kwa hiyo your case is so special. Yaani ni special ni kiasi kwamba hata mimi nina mawazo, ninawaza hapa kwamba what will happen? Huyu dada atatoka akiwa hai au itakuwaje? Asema akamwambia kama ambavyo 5,000 walipita mkononi mwako akapona, count me also kwamba na mimi nitapona. Kwa asema alikuwa anapata maumivu makali. Unajua jipu linavyouma, sasa fikiria liko kichwani. Unaweza ukaelewa ule namna ambavyo jipu huwa linavuta alafu linakuvuta kichwani. Asema niliomba. Sijui nilikuwa natoa wapi nguvu, lakini katikati ya maumivu makali I remembered to pray. Sasa nikuulize swali, hatukuombei upate jipu wala upate tatizo kubwa la hivyo. Imagine imekuangukia papo, umekutana na hali kama hiyo. Alafu ulikuwa tunakubembeleza uje kanisani, hauji. Unaanza kwanza kujiombea sala ya toba, au unaanza kwanza kumuomba Mungu akuponye, au unafanyaje? And this is the reason nimekwambia kila mtu anamhitaji Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa hiari ama kwa lazima. Kuna kitu tu kwenye maisha kitakudimandi kumtaka Mungu. Utajiona sasa hivi ni mjanja, si una boom, si una hela, si una ndugu, unawapigia simu wanakupatia. Lakini nikwambie kuna wakati utafika hakuna ndugu, hakuna rafiki, hakuna jirani, hakuna yeyote, alafu una tatizo, alafu unagundua hauna msaada mwingine. Ndio pale Daudi anasema hivi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Yaani maana yake alifika mahali akachunguza huku na huku akagundua hamna kitu hapa. Msaada wangu u katika Bwana. That was the only option he had. The only option was God. Bas. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya maamuzi, tufanye maamuzi vizuri tukiwa tunakumbuka kuna kesho. Lakini nimesema hivi, kuna maamuzi unaweza ukayafanya ukakosesha watoto wako, ukakosesha ndugu zako, ukakosesha uzao wako. Mungu anamwambia Ibrahim, anasema hivi, mimi ninamjua Ibrahim, najua ataamuru uzao wake. Mungu alikuwa anajua maamuzi yoyote Ibrahim anayoyafanya ni generational, ni ya kizazi, watanufaika watoto wake. Unakumbuka habari ya Isaka? Ametoka ameenda Gerari. Biblia inasema akaenda kufukua visima. Nani alikuwa amevichimba? Ibrahim. Manake kila maamuzi ambayo alikuwa anayafanya yalikuwa ni maamuzi ambayo yanakwenda kuathiri. Imagine asingechimba kisima chochote. Sijajua Isaka angeenda kuanzisha mwenyewe kuchimba, nani angemuelewa sijui. Unakumbuka habari ya Yakobo? Biblia inasema Yakobo alikuwa anamwomba Mungu, anasema Mungu uliyotokea baba zangu Ibrahim na Isaka, Mungu unaweza kunisaidia na mimi. Wow. Alikuwa na reference. Wewe kwenye familia yenu unaweza kumrefer nani? Mungu wa babako. Unajua familia yako, kila mtu unajua ulikotoka. Mungu wa babangu fulani, unajijua kabisa. Baadhi yetu tunajua. But that makes sense. Wewe mwenyewe unajua tu, hapana. Bora hata niseme Mungu wa babangu wa kiroho tu, mambo yasiwe marefu sana. Unataka na watoto wako siku moja waseme hivyo hivyo, tunavunja roho za mababu afu babu mwenyewe ni wewe. Tunavunja roho za mabibi afu bibi ni wewe. No. So fanya maamuzi sahihi leo. Make sure you do right decisions. Right decisions kama hizi zipi? Kama hizi za kuja nyumbani mwa Mungu. Usisubiri message ya Susan na Paul. Subiri call. Subiri kuitwa. Ninaongea vizuri. Naongea na familia yangu. Kindly let me know kama niko live. Niko live watu wa Mungu. Sababu ni nini? Haya, naomba mnipeleke live. Kwamba messages zikituma huko kwenu hazifiki au mnataka kunitoa uweponi tu. Bwana wa rehemu. Sawa, tuendelee. Nilikuwa nasema maamuzi yoyote tunayoyafanya yanaathiri vizazi vingi, ikiwemo maamuzi ya wewe kuja nyumbani mwa Bwana. Na mkianza mniambie. Ikiwemo maamuzi ya wewe kuja nyumbani mwa Bwana. Maamuzi ya wewe kwenda kanisani ni maamuzi ya maana sana, watu wa Mungu, yanaathiri. Kwa kadri unavyomjua Mungu, unarahisishia watoto wako. Jana nani yuko kwenye group la parenting Unapuuza mambo ya muhimu kama haya. Muendelee kutoka hapo, sawa? Siku mkishazaa mtanitafuta, nipo. Nzuri sifi, siendi popote. Endeleeni kupuuza hivyo hivyo. Biblia inasema silaha huandaliwa wakati wa amani. Wakati wa kujifunza kuhusu ndoa ni sasa hivi ambao uko kwenye mahusiano haujachanganyikiwa kichwa. Wakati wa kujifunza malezi ni sasa hivi ukiwa bado hauko na mtoto. Mapema. Nikamrekodi binti yangu akawa namuuliza maswali Bible quiz. Biblia ina vitabu vingapi? Kuna watu wazima mko hapa mjui Biblia ina vitabu vingapi?
Akanitajia. Agano la Kale vingapi? Akanitajia. Agano Jipya vingapi? Akanitajia. Kitabu cha kwanza cha Agano la Kale akanitajia. Cha mwisho cha Agano la Kale akanitajia. Aha, Agano Jipya the same. Agano la Kale the same. I mean, kitabu cha kwanza, kitabu cha mwisho akanitajia. Akaanza kunifafanushia. Vitabu vya kwanza vitano ni vitabu vya sheria. Tukitoka hapo tunaingia vitabu vya historia. Tukitoka hapo tunaingia vitabu vya manabii. Tukitoka hapo tunaingia sio vitabu vya nini? Mambo ambayo sisi wengine tumejifunza Bible school huko tukiwa mambo yashakuwa mengi sana. Ndio unaanza kufunguka akilini, Biblia kumbe ina vitabu hivi. Aha, Agano la Kale kumbe. Ndio maana kuna mtu sasa hivi kusema fungua Sefania, anachanganyikiwa Sefania sasa hivi. Ndio kuna mtu anaitwa Sefania au yule wa darasani. Ni huyo huyo wa kwenye Biblia. Hajui. Ukisema Obadia ina sura ngapi? Kiwewe kinakaa hivi. Hajui. Hajawahi kusoma. Nahum jirani yetu au hajui. Kumbe unavyojua mapema unarahisishia watoto wako na uzao wako. Sasa imagine huyu kama mtoto mdogo hivi anajua hivi ni vitabu vya sheria, hivi ni vitabu vya historia, hivi ni vitabu vya four gospel books. Anajua, anafafanua. Ukitoka hapa muulizeni kama mnasema mama labda anatia chumvi kidogo. Ask. Loveness. Tayari. Be? All right. Sasa just imagine wewe unavyojichelewesha kujua na unavyopenda mahusiano na ndoa, papo umezaa, utaambia nini watoto wako? Mnapenda mahusiano kizazi hiki ujue, mtawaambia nini? Ndio maana nimekwambia maamuzi yoyote unayoyafanya leo yanakwenda kuathiri vizazi. Mimi kuna mambo najifunza kwa lazima niyajue, sio kwa ajili yangu. No. Kila ninapowaza mimi ni mama. Kila ninapowaza nina watoto na ninatarajia kuwa nao wengine wengi tu. Tena sio tu wa kiroho, wa kimwili tu. Kuna siku tu mtakuja msikie mama amejifungua. Yaani itakuwa ni ghafla sana. Sasa kila nikiwaza hilo jambo, I come back to my senses. What am I doing? Malaika akamtokea Elia akamwambia, unafanya nini hapa? Unafanya nini? What are you doing here? Why are you settling? Maana yake hicho kitu kinanitrigger mimi kila wakati kujifunza mambo mengine, kuwa bora, kufanya maamuzi fulani fulani ambao najua yatafanya watoto wangu waishi maisha mazuri kuliko niliyoishi mimi. Itafanya watoto wangu wasiwe na struggle kama ambazo nimewahi kukutana nazo mimi. Itafanya watoto wangu wasipite changamoto nilizopitia mimi. Itafanya watoto wangu wafurahie huduma na utumishi ambao si wazazi tunaufanya. Kwa kile kitu kinaninyima utulivu wa moyo kila wakati nafanya maamuzi. Kuna saa naenda kuomba, sio kwa sababu nina shida zimenikaa kooni. Kila ninapokumbuka mimi ni mama, kila ninapokumbuka nina vizazi vingi na ninatakiwa kuvirithisha mambo fulani fulani ya kiroho na ya kimwili. People of God, I wake up. Naamka. Jana usiku nikawa nimekaa, ilikuwa kama saa 8 usiku hivi. Nilikuwa namsikiliza baba yangu wa kiroho Dr. Paul Nature. Nikajikuta usingizi wangu unanipaa, umeisha. Kuna sentence aliongea akasema, it is not easy for the lazy. Yaani ile neno liliniuma. It is not always, it is not easy for the lazy. Mtu yote mvivu hakunaga kitu chepesi kwake. Lazima kila kitu ahangaike, atumie nguvu, awe mtumwa na vitu vingine kama hivyo. I woke up, I prayed. Mungu akasema, you need to pray, you need to pray and ask God to baptize you with the spirit of work, hard, not work, hard working. Let God baptize you. I prayed, people of God. God baptize me with the spirit of hard working. Nibatize kwa roho ya kufanya kazi kwa nguvu, tirelessly, bila kuchoka. Nisome neno kwa nguvu bila kuchoka. Niombe kwa nguvu bila kuchoka. Nijifunze nipate maarifa mapya bila kuchoka. Nikasema Mungu naomba unisaidie niwe mtu wa kupenda kujifunza, kujua kingine na kingine na kingine. Kuna program fulani hivi nilikuwa naifikiria. Nilienda kuisearch usiku ule ule. Usiku wa manane. Ukiwa wewe umelala unangorota, unaota vitu, unaota unakimbizwa.
Nikaamka nikaanza kutafuta hiyo program, nikaiona, nikaisave. Nikasema kesho tukitoka tu ibadani namwambia mume wangu naomba unilipie, naenda na shule nyingine. Nimeshaiona. Naomba unilipie ada hii hapa, nataka kusoma. Ni shule gani? Siri yangu. Achana na ile ninayosoma, nataka na nyingine. It is not easy for the lazy. Maamuzi yote unayoyafanya ya kunyime kutulia. Kuna ndoto uanze kuota zikunyime kutulia. Why are you settling, guys? Unakaa chumbani muda wa ibada unalala, usingizi unakuja. Unashika simu una chat kabisa, yani unasikia rana unajibu una reply. Like serious? How do you make it? Nawezaje? Mimi sijawahi kuweza hata wakati nikiwa nasoma. Kweli sijawahi, sidanganyi. Sijawahi kuwa na excuse ya ibada hadi siku nina mtihani. I will go church, nikipiga hesabu zangu hapa nibaki saa na nusu, nakimbia. Na sikuwahi kufeli. Here I am today by the grace of God. Mungu anawajua walio wake. Mungu anajua watu ambao wanampenda. Na kumpenda Mungu, mume wangu ameniambia asubuhi ya leo akasema Mungu anaangalia sana nia kuliko maneno. Mke wangu nia. Yaani kile kitu ukianza kukiwaza tu ile ndani ya moyo wako kwamba natamani kumtolea Mungu, kabla hujapeleka ile sadaka madhabahuni, ile wazo tu lile tayari Mungu anakuhesabia. Biblia inasema Ibrahimu kuna vitu alifanya, akamwamini Mungu, akayatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Biblia inasema akahesabiwa haki. Hilo tu, kutarajia tu. Sio kwamba alimuona mtoto kwamba huyu hapa. No. He was expectant. Biblia inasema he staggered not. He was very expectant, like God can do this. I am expecting him to do it. Namtarajia afanye. Mungu akahesabu. Wewe ndani ya moyo wako huwa unania nini? Unawaza nini juu ya Bwana? What do you think? Fanyeni maamuzi vizuri watu wa Mungu. Kama unanielewa sema nakuelewa. Msitie huruma, mchangamke. Mnanielewa mnielewi? Naongea na familia yangu. Ni wajibu wangu kuongea na nyie. Mara zote nimekuwa nawaambia. Mama kazi yake, kiachana kwamba mimi niko hapa kama mchungaji, niko hapa kama mama. Mama ndio huwa anakaaga na watoto wake anawaambia hapa nenda, hapo usiende. Kama unafikiri nakudanganya, kamuulize Esau. Tukio alilopigwa kwa sababu ya mama. Ishi vizuri na mama. Mwambie jirani yako ishi vizuri na mama. Mimi nawaambieni tena, baba akija hapa atawapiga pawa wote, mtanena kwa lugha humu, mtaondoka. Ukiondoka ukinena kwa lugha afu bichwa wazi. Kitoka hapa maisha yanabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwajazia simenti. Ili ukija kunena kwa lugha unapamba nyumba yako vizuri. Akili yako unaipamba kwa ndimi za moto. Lakini kama libichwa liko wazi alafu unanena upendezi. Ni sawa na lijumba huku ndani limebomoka bomoka afu nje limepakwa rangi. Ni nini sasa? Mimi najenga hiyo majumba yenu huku ndani yakae vizuri. Mkija hapa kujazwa power, mnaenda kufanya mambo ya maana sana. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Let us go to our today's subject. Leo tunajifunza kuhusu soul winning. Uvunaji wa nafsi. Soul winning. Siri iliyopo nyuma ya uvunaji wa nafsi. Mystery behind soul winning. Soul winning. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu. Nitakuwa nina vipengele kadhaa ambavyo nitakuwa nafundisha, na leo tutakapoishia tutaishia hapo, lakini tutaendelea. Nitakuwa na utangulizi, introduction, lakini baada ya hapo nitakwambia nini maana ya kuvuna nafsi. Nitazungumza kuhusu uvunaji wa nafsi ni nini. Lakini baada ya hapo tutakwenda jambo la tatu, faida. Kuna faida gani? Ni lazima kuna faida. Yes. Number 4, namna sahihi ya kuvuna nafsi. Na number 5, nitakupa assignment. Shika hayo mambo matano. Naamini kila mtu ana notebook na kalamu na Biblia yako pia, kwa sababu we are not at the picnic. Hatuko picnic. Mungu abariki wote mnaotufuatilia live online. Naamini Mungu atabariki maisha yako kupitia neno hili. Kaa utulie. Tabia ya kuruka huko live hii, umeruka hii, umeruka hii haipendezi. Tulia, jifunze, nasikia ambacho Mungu anasema na wewe leo na maisha yako hayatabaki yalivyokuwa. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwenye introduction part, Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5, alafu tutaanzia mstari wa 18 mpaka wa 20. Wakorinto wa pili sura ya 5, 2 Corinthians 5, mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Naamini watu wa media wanatudisplay kwenye screen. Biblia inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Napenda mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa sisi huduma ya upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kuna mambo mawili hapo. Mstari wa 18 anazungumzia huduma ya upatanisho, na mstari wa 19 anazungumzia neno la upatanisho. Noti au maneno mawili, huduma ya upatanisho na neno la upatanisho. Mstari wa 20 anasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Nataka tuelewe tunapozungumzia uvunaji wa nafsi, it's a ministry of reconciliation. Ni huduma ya upatanisho. Nimesema naanza na introduction, right? Nataka uelewe kwamba kuvuna nafsi. Kuvuna nafsi, sasa kuna mtu anasema kuvuna nafsi maana yake ni nini? Nitakuelekeza huko mbele jamani. Kuwaleta watu kwa Yesu kwa maneno mepesi. Sawa? Nimesema kwanza naanza na introduction part. Introduction part yangu nataka tu ufahamu kwamba tumepewa huduma. Sio zile huduma tano, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume. Kuna huduma maalumu Mungu ametupa inaitwa huduma ya upatanisho. The ministry of reconciliation. Ministry of reconciliation asema kwamba Mungu ametupa sisi kama ambavyo yeye alimtuma Yesu akaja duniani kutupatanisha na nafsi yake, hivyo hivyo na sisi ameweka hiyo huduma ndani yetu. Kwa hiyo hii kazi sio ya mwinjilisti, kazi ya upatanisho sio ya mwalimu, kazi ya upatanisho sio ya pastor, na kazi ya upatanisho sio ya apostle wala prophet. Ni kila mmoja ambaye tayari amepatanishwa na Mungu, huduma hii imeachiliwa ndani yake. Sema ninayo huduma ya upatanisho. Na unampatanisha nani sasa? Unawapatanisha watu na Mungu. Mstari wa 19 anasema Mungu ameweka neno la upatanisho kwenye vinywa vyetu. Kwa tunalo neno la upatanisho lipo. Sio kitu cha kwenda kugugo mahali. Sio kitu cha kutupa stress kwamba nitasema nini, nitasema nini, hapana. Mungu anamwambia Yeremia, anasema hivi, nimekuweka juu ya mataifa. Anasema nimetia maneno yangu kinywa chako, ndani ya kinywa chako. Alafu nimekuweka juu ya mataifa kubomoa, kuharibu, ili kujenga na kupanda. Anasema nimeshaweka maneno kwenye kinywa chako. Utasema yale ambayo mimi nimekuwekea. So kwa maneno mepesi tunapozungumzia hii huduma ya upatanisho, tunamaanisha kwamba Mungu alishaliweka hilo neno la upatanisho kama alivyosema. Kwa hiyo tayari liko kwenye vinywa vyetu. Ndio Warumi sura ya 10 ukianzia mstari wa 8 asema, yanenaje basi maandiko? Lile neno li karibu nawe, li katika kinywa chako. Tufungue uone. We have a word of reconciliation. Not just only a ministry, we also have a word of reconciliation. Ndivyo Biblia inavyosema watu wa Mungu. A word, we have the word of reconciliation. Nimesema Warumi sura ya 10 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako. Neno la kupatanisha watu na Mungu liko kwenye kinywa chako. Sema liko kwenye kinywa changu. Oya, aliko kwa mchungaji, haliko mbali, Liko kwenye kinywa chako,